Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Naam, ujambo mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Iyamba Letu TV pote pale ulipo katika Info Minute, na kualika kuungana nami katika makala haya. Njiani mwa simu tunampokea msemaji wa chama cha Arsen, chama chake mbunge Justin Bitakwira ambaye anashutumiwa na shirika linaloitwa ACLDH ambalo ni walio wengi ni wa kabila Wanyamulenge wanaomshutumu mbunge huyu kusema kwamba ameanza tena kuchochea chuki za kikabila na nia ya kutaka kulitokomeza kabila la Wanyamulenge. Ndugu msemaji, habari za kwako? Karibu hapa Info Minute, ni kuomba upate kujitambulisha.
Asante sana. Mimi ni Stediko Kabia Sumbiso nikiwa mnenaji wa chama cha Arsene jijini Uvira chake Mheshimiwa Justin Bitakwira Bihona Hai.
Kuna hii barua ambayo iko na kurasa 8, page, ambayo imeandikwa na ACLDH kusema kwamba mbunge Bitakwira amekuwa mjumbe wa chuki za kikabila. Nyinyi hii barua mmepokea namna gani? Maana tayari ilifika Ikuluni, Ikulu ya Rais imepokea hii barua na imewekwa tayari saini.
Asante sana Bwana Thompson. Ile barua tumeisoma, nimepata muda mrefu sana wa kuisoma mimi kwanza binafsi. Nimeisoma mwanzo tangu mwisho, na kisha kuisoma nilifanya interpretation, nikatire conclusion, na ile conclusion yenye nilitosha ilikuwa renforcée na propos za ule mwalikwa wako wa jana aliyejidai kwamba yeye ni ambassadeur de la paix. Conclusion ilikuwa nini? Nimeelewa ya kwamba Rwanda imegeuza, imechange systeme ya kuopérer Congo. Tuko agressé mu kila façon. Rwanda anautiliser hata maassociation zimoja. Bwana mtangazaji, tumeelewa ya kwamba ile association inatumikishwa na Rwanda. Wanapo incriminer Mheshimiwa Justin Bitakwira Bihona Hai kwamba yeye ni mwanzilishi wa kuchochea siui chuki katika nchi ya Kongo. Kuna swali moja nimejiuliza. Kongo imeingia katika vita tangu mwaka wa 1996. Vita vikiletwa na Rwanda. Kuna watu ambao walileta Rwanda kumgongo yao kuingia Kongo. Eske Justin Bitakwira Bihona Hai alikuwa pale? Mnamo mwaka wa 1998 Rwanda tena alipitia kumgongo ya wengine watu, akajiimpose Mkongo, akaua batu kama vile nyama. Eske Justin Bitakwira alikuwa pale? Yeye ndo alibaleta hapa juzi juzi. Naona na bwana Laurent Nkunda, Rwanda namuleta tena. Laurent Nkunda analeta Rwanda kumgongo, anaimpose kudéstabiliser amani mule mu Est, notamment ma Nord Kivu. Eske Justin Bitakwira alikuwa pale? Juzi naona na M23, Rwanda tena nakuja na M23. Eske Justin Bitakwira alikuwa pale? Sasa nini napenda niseme, bwana mtangazaji, Wakongomani tuwe makini, tuelewe ya kwamba Rwanda anachange système za kutumika, anaanza utiliser hata maassociation zimoja, anautiliser hata na watu wengine kwa kudéstabiliser yule mkongomani yeyote mwenye anaona angali na uwezo wa kutetea nchi ya Kongo. Sasa tuliposoma sana ile barua tukaona iko sans effet, na nitamshauria ule mwenzangu mwanasheria Magloire Ndongo ambaye aliitika kumeziwa na Rwanda ajipermettre kuanza tosha maproposal za vile. Bwana mtangazaji, association ni ngapi zenye ziko Mkongo zenye zinatetea haki ya binadamu ambazo zilifata arrivée ya Bitakwira hapa tangu mwanzo mpaka mwisho? Ziko presque na données zote kusema ye peke ndo ajipermettre kusimama seme ke Bitakwira iko na tise hen. Ni kusema ya kwamba bwana mtangazaji, ile association iko utilisée na Rwanda na yule ambassadeur mwenye alijiita ambassadeur wa amani naye iko utilisé na Rwanda.
Tayari wao barua yao imefika Ikuluni. Je, Arsen na mashirika mengine mmefikiri pia kuandikia serikali ya Kinshasa kwa kuwajibu kwa ile barua?
Nawaza sisi kuandika na kutokuandika havina maana. Hakuna chenye serikali ya Kinshasa inasahau. Kinshasa yo peke naelewa kwamba tuko agressé na inajua kama tuko agressé ni kupitia nani. Arsene tuko contre yule yeyote aitwaye mkongomani wa wapi mwenye atajipermettre kuleta Rwanda kumugongo ili aje auwe wa mama, auwe wa baba, auwe watoto, achinje watu kama vile nyama. Ni kusema ya kwamba wanamtangazaji, kuandikia Kinshasa Tutaweza andika tu kama hatuwezi andika, hakuna kenye Kinshasa na sahabu. Kinshasa iko au courant ya situation zenye nchi ya Kongo inapitia, hususani sana Nord Kivu, Ituri, Sud Kivu, Minembwe na zingine fasi kadhalika.
Wao ACLDH wanasema kwamba mbunge Bitakwira alipokuwa katika likizo huko Uvira, Fizi, alikutanisha makundi yenye kumiliki silaha kuyatuma kwenda kufyeka Wanyamulenge na kuwamalizisha katika misitu. Ili mnalisemaje, Arsene?
Acha nikwambia kwamba Bitakwira alikuwa mudroit le plus légitime zake kama vile mbunge. Hapo nasema kama mwanasheria. Alikuwa mudroit zake kama vile mbunge. Mbunge iko parmi na ile na nani mwa ile maobligation za kushuka mubase pour que ayue problème zenye ziko mubase, s'il s'agit kucontribuer kupata solution apate solution. Bitakwira alikuwa hapa mcongé parlementaire na alikutana kwamba kuko mizozo kati ya wazalendo ebo kwa ebo, kama vile muzalendo mkubwa mwanabunge aliona kwamba awaitishe wale wazalendo, awaikalishe, waongee, atatue ile mizozo ilikuwa kati yao. Unajua tuko agressé, na wakati tuko agressé hatuwezi kuwa divisé, huyu akuwe hivi, huyu akuwe hivi, sinon ennemi atatumaliza. Il faut sasa watu waache kwanza bule madivision kidogo, tuone Rwanda.
Na kama ulivyosema kwamba kuandika kwenu, kuandikia Kinshasa na kutokuandika ni kama halina umuhimu zaidi kwa kuwa Kinshasa inajua kila kinachoendelea huku mashariki mwa Kongo.
Ndio
Amfikiri kwamba ACLDH watakuwa wamepata nafasi kwa kuwa wao barua yao imefika. Msipojibu, serikali itakwenda ikikamata nukta kwa nukta kati ya mahitaji na maombi wanayoomba kwa serikali. Nafikiri kwamba italeta vinyume.
nawaza kama nilikuambia kwamba serikali iko courant, inajua vyote bilienda. Heureusement mubarua yabo kuna kwenye baliandikia ministre wa justice et garde des sceaux ke aorganiser sui procès. Nawaza kama ile procès itaweza kuwa kweli na watu wataangalia chini. Ndio maana nakwambia ule mwenzangu mwanasiasa, mwanasheria, wakati bataandika ifo kwanza afanye analyse na ayue historia ya nchi ya Kongo. Sasa kama mtu hajui historia ya nchi ya Kongo na kama hajui historia ya vita sana zenye Rwanda ilituimpose, ataweza risquer kuandika ma n'importe quoi kama vile gisi alifanya. Ile ni kutokujua historia ya nchi ya Kongo.
Naam. Tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu. Nini kabisa nyinyi kama Arsene mnafunga ujumbe gani muhimu kutokana na barua ambayo kiongozi wenu ameandikiwa?
Sawa, tunasema kwamba ile barua ni bongo mtupu. Ile yote mafe bana msurcharge kwa ile barua ni bongo mtupu. Kumitingi alifanya kulikuwa ba journaliste ba maradio local na quelques journalistes ya maradio nationale balikuwa pale. Kisha meeting kutoka ça fait un mois, meeting inaisha, hakuna hata information yenye ilisha circuler ke ba journaliste banasema ke Bitakwira alitise haine. Kwenye alikuwa kokote alikuwa maongezi ba journaliste ba kutoka pembeni yake kama vile batangazaji ba habari. Hiyo habari yenye yeye iko nayo ya kutise haine yenye hao wa journaliste bengine habakutosha ni habari gani? Na kumaliza niambie population ya kwamba population ya Kongo tuwe makini. Tuelewe kwamba Rwanda anachange system. Wakati anaanza tumikisha maassociation zingine zimoja zimoja et quelques personnes, ile inaonyesha kwamba Rwanda anachange system. Tuwe makini na situangalie huyu anaandika hivi, huyu anaandika hivi. Mbele tukamate decision, ifo kwanza tuangalie nani mwenye aliandika na aliandika nini. Kama tuangalie bile, tutaingia mwatari. Tuko mwatari. Rwanda na infiltré même association. Ziko déjà infiltré. Ana infiltré même certaines personnes. Voilà pourquoi il faut tout lutter contre ça pour que tuone kama tutapata amani mwa nchi ya Kongo.
Naam. Tunakushukuru kwa muda wako. Nakumbusha wasikilizaji na watazamaji wa Info Minute kwamba ni msemaji wa Arsene kutoka huko Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akizungumzia kuhusu lawama na shutuma zinazotupiwa kwa kinara na kiongozi wao Justin Bitakwira Bionahai, ambaye mashirika kadhaa yanasema kwamba anasambaza chuki za kikabila dhidi ya Wanyamulenge. Ndugu msemaji, tunakushukuru sana kwa wakati wako, tunakutakia kila la heri na karibu wakati mwingine tutakapokualika.
Mimi asante sana, mimi ndo nakushukuru sana bwana mtangazaji Thompson.
Mchana mwema na jioni njema.
Asante.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.